Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, umeamkaje? Mahali popote pale unatazama ukiwa, hali ikoaje? Ninatumai kwamba hali yako sio mbaya, bado unaendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni kwa neema yake tu, ni kwa nguvu zake tu tumeweza na kuamka asubuhi ya leo kupitia tu kwa nguvu zake. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kuletewa hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake, sio mwingine mbali ni Pastor Zacchaeus Kaesa kutoka kanisa la ABC Kithiani, Mkapa Soret, Makueni Sub Headquarter. Nikitumai kwamba umejiandaa vizuri sana ili ukaweze na kupokea hizo baraka. Karibu.
Hujambo mtazamaji, ni wakati mwingine ambapo tumejaliwa na Bwana kuamka. Wakati huu naomba tupate kushirikiana katika kipindi Manyunyu ya Baraka. Tutalipata somo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sura yake ni 22, aya yake ni ya 11 hadi 12. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, Mungu ishie milele, tunalishukuru jina lako na hata kulihimidi asubuhi njema ya leo. Naomba Baba tukishukuru tena kwa ajili ya kibali cha uhai ulichotupa asubuhi ya leo. Kwa ajili ya neno lako tunaomba Baba ukapate kutubariki, muandae mtazamaji ili akaweze kulisikia neno na hata kulipokea moyoni mwake. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Nitazungumzia juu ya kupeana taji. Pendwa mtazamaji, mahali popote ambapo kuna mashindano, mpaka kuwe kuna washindi. Iwe ni mashindano ya mpira ama kuimba ama mziki ama pia mbio, mashindano ya mbio, kukimbia. Tunamtarajia mtu mmoja ambaye anaitwa mshindi. Huyo mtu mpaka tudhihirishe ya kwamba ama mpaka tupate kumdhihirishia ya kwamba ni mshindi kwa kumpa zawadi, apewe tuzo. Wale wa hapa Kenya wanapoenda nchi za mataifa mengine kama ng'ambo, unasikia watu wamerudi hapa Kenya wakiwa na medali ya dhahabu. Ni zawadi ambao wameshapewa walipoenda kushiriki katika hizo mbio au kuyashiriki mashindano fulani ya ulimwengu. Hivyo basi hapa duniani, mtazamaji, kila kazi ina malipo yake. Kila kazi lina malipo. Na ndipo sababu Ufunuo huu wa Yohana ambaye alipewa maono haya akiwa katika kiziwa cha Patmo, ndipo sababu aliweza kuyaandika haya, kwa sababu baada ya kupewa mambo aliyaandika. Na ningependa tena upate kuelewa kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli kinaenda sambamba, kwa sababu yanazungumzia mambo ya nyakati za mwisho, yale mambo yatakayotendeka nyakati za mwisho. Kwa lugha lingine tunatumia lugha ya eschatology ama eskatolojia. Tunaona ya kwamba mahali hapa ambapo ameandika yule mchafu aendelee na kuchafuka, yule ambaye pia ni wa kudhulumu aendelee tu na kudhulumu, na yule ambaye ni mtu ambaye mwenye haki na azidi kufanya haki. Yaani kila mtu tu azingatie lile ambalo analolifanya akijua ya kwamba kuna malipo. Kama ni mabaya, mpendwa mtazamaji, utalipwa mabaya kulingana na ubaya wako. Na kama ni kutenda mazuri, utalipwa mazuri kulingana na yale mazuri uliyotenda ulimwenguni huu. Mahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba Yesu yuaja na malipo au taji atawapa wale wote ambao walimwamini. Waliomwamini watapewa taji. Kwa hivyo atakuja kama nani? Atakuja kama mtu wa kupeana taji. Atakuwa nazo mikononi mwake. Atasimama mahali ambapo kila mtu ataona. Akipeana taji, unaitwa jina na unapokea taji lako. Ni aibu gani mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo ukikosa kupewa taji, ama upewe taji ya aibu kulingana na jinsi matendo yako yalivyokuwa? Mpaka ubadilishe moyo wako, uyatende yaliyo mazuri na umuishie Kristo. Fanya kazi ya Mungu pasipo kuchoka wala kunungunika, kwa sababu taji lipo, iko tayari kwa ajili yako. Taji liko tayari kwa ajili yangu. Hivyo basi tujiandae na tuwe na moyo mkunjufu wa kutenda ila kazi ya Mungu. Sasa wewe unatenda kazi kiasi gani? Wakati mwingine unalegea kwa ajili ya kutusiwa na watu ama kunenewa mabaya, unaacha ile kazi. Taji limeanza kuondoka mikononi mwako, si lako tena. Hivyo basi wewe uko tayari kupokea taji lako? Kwa sababu taji lako, jiandae ili uweze kupewa na Kristo ajapo. Hakuna mtu ambaye ameshapewa taji. Taji zote tutapewa wakati wa kurudi kwa Kristo kule mbinguni. Mahali ambapo kuna mashindano kama tuzo ambazo zinapeanwa mahali, watu wanakuja wakiwa wamejiandaa kikamilifu. Hivyo basi mmoja wao ambaye alikuwa ni mchezaji wa kikundi fulani akiitwa tu kwa jina, wengine wanashangilia, wanapiga shangwe na deremo, mayowe hapa na pale, kwa sababu mshindi wao ameweza kufaulu na kuwa mshindi katika ile michezo ambayo ilikuwa inatekelezwa katika uwanja. Mtazamaji, chunga usilipoteze lile taji lako. Simamia lile taji lako, mimi nisimamie ile yangu, pasipo kuchoka na pasipo kudharau, kwa sababu ni rahisi kupoteza taji ikiwa utarudi nyuma, ikiwa utaanguka, ikiwa utafuata njia ya shetani. Ujue kule kuna pia tuzo za aina hiyo za kishetani na kazi zake. Lakini kwa Kristo taji la uzima litapatikana. Kwa hivyo tumeweza kuona ya kwamba yule ambaye ako na hivi anaendelea kufanya mambo yake yaliyo mazuri na yaliyo mabaya, kwa sababu yote malipo iko. Yesu ndiye mwenye kupeana taji, hakuna mwingine, na atasimama na tutasimama mbele ya kiti cha enzi ili kulipokea lile taji. Mpendwa, ni furaha kuu ukiwa pale, nikutazame ukipewa taji, unitazame nikipewa taji kulingana na ile kazi vile nimeifanya. Mpendwa, zingatia imani yako, usiupoteze mwelekeo wako. Mtumaini Mungu, mtumaini Mungu mpendwa, na ujipe moyo wa kuendelea katika kazi ya Bwana, maana Kristo ndiye atakuja kupeana taji. Yeye si kama mtu ati atanyima mtu taji lake. Yeye atapeana na ako huru kupeana, kwa sababu yeye ni Mungu na ni wa kweli. Kwa hivyo tukiangalia, unajiandaa kivipi? Jipe moyo, zingatia mambo unayopaswa kuyafanya, simama katika imani, uwe mwaminifu mpaka kifo, kwa sababu utapata taji. Paulo aliweza kumweleza maneno hayo ndugu Timotheo, ya kwamba awe mwaminifu mpaka kifo, naye atapata taji. Jiandae, taji lipo na limewekwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Unapotembea popote utakapofanya kazi siku ya leo, hata maneno hayo unaweza kuwapelekea wengine na hata kuwatia moyo katika kuendelea na maisha katika safari hii. Bwana alibariki neno lake. Tuombe. Mungu Baba, Mungu ishie milele, Mungu uliye tumaini na kimbilio letu, sifa na utukufu ni zako milele na milele. Asante asubuhi ya leo umetupa ujumbe wa kipekee eti ya kwamba kuna taji ambazo tutapewa. Utupe kujiandaa katika maisha yetu, ili tuishi sawasawa na mapenzi yako, maana pasipo kuishi sawasawa na mapenzi yako hakuna taji. Mbarikie mtazamaji ako pale, unaelewa shida zake, unaelewa mahitaji yake na zile zote ambazo anahitaji. Bwana, ukamkirimie neema na baraka nyingi, ili jina lako lisifiwe ukiwa katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Baba, la Mwana, Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen.
Usisubiri hadi kesho ili kuweza na kumpokea Yesu Kristo ama kusema kwamba nimeokoka. Wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Ndilo neno ambalo tumeweza na kuletewa asubuhi ya leo. Usisubiri, wakati tu ni sasa, maana Kristo anakuja upesi akiwa na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu kulingana na kazi ambayo aliweza na kuifanya. Hiyo kazi yake umeifanya namna gani? Maana utaweza na kupokea kile ambacho tumeweza na kuahidiwa. Utaweza na kutuzwa. Utatuzwa ukiwa umefanya nini? Kupitia kwa matendo yetu huwa tunajulikana, huwa tunaonekana kama tumeweza na kufanya hiyo kazi ama hatujaweza na kuifanya. Wewe asubuhi ya leo ni kiulizo kwako, ukaweza na kujipima, ukaweza na kujifanyia mtihani, ujue kwamba umeifanya hiyo kazi ukaweza na kufikia wapi. Maana utaweza na kutuzwa kulingana na ile kazi yako ambayo umeweza na kuifanya ukiwa hapa katika uso wa dunia. Umeifanya namna gani? Mungu akikutizama tu anaona ile kazi ambayo aliweza na kukupea, ambayo akakubariki nayo kupitia kipawa kile ambacho amekupea. Hiyo talanta umeweza na kuifanyia kazi, ama umeiweka tu na kusema kwamba watu wale ambao huwa wanajiona ni kama wanaweza sana wakaweza na kufanya. Hapana. Jina ni lako wewe peke yako. Utalipa kulingana na matendo yako wewe peke yako, hakuna mtu mwingine. Jipime, pima kazi yako sasa, na ujue wale ambao ama yule ambaye yani anasema kwamba niko tu, ninangojea tu, wacha nione, wacha nifanye. Wakati ni sasa. Hatujui wakati ambapo Kristo ataweza na kurudi na kulichukua kanisa la Mungu mwenyewe. Hatujui, hata Yesu mwenyewe hajui. So wakati ni sasa, fanya uamuzi na ukaweza na kufanya uamuzi bora. Uamuzi bora. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweza na kubarikiwa kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.